Hujambo na karibu World Sports 14, tuangazie taarifa za michezo zinazogonga vichwa vya habari duniani kwa sasa. Shirikisho la soka la Tunisia limefanya uamuzi wa kumfuta kazi kocha Sabri Lamouchi kufuatia kipigo kizito cha mabao 5-1 walichokipata dhidi ya Sweden katika mchezo wao wa kwanza kwenye michuano ya Kombe la Dunia toleo la 2026. Hatua hiyo inamfanya Lamouchi kuwa kocha wa kwanza kuondolewa kwenye nafasi yake katika Kombe la Dunia la mwaka huu, tukio ambalo limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa soka kuhusu shinikizo kubwa linalowakabili makocha katika mashindano ya kiwango cha juu cha soka duniani. Matokeo ya mchezo huo yameiweka Tunisia katika mazingira magumu mapema kwenye hatua za awali za mashindano hayo, jambo linalosababisha viongozi wa soka nchini humo kuchukua hatua za haraka wakiamini kuwa mabadiliko ya benchi la ufundi yanaweza kuirejesha timu hiyo kwenye ushindani. Lamouchi, ambaye aliwahi kuwa mchezaji na baadaye kocha mwenye uzoefu katika ngazi mbalimbali za soka la kimataifa, alitarajiwa kuiongoza Tunisia kufanya vizuri katika fainali hizo. Hata hivyo, matokeo ya mchezo wa kwanza yameonekana kuondoa uvumilivu wa viongozi wa timu hiyo ambao wameamua kuvunja ushirikiano naye kabla ya mechi zinazofuata za kundi hilo. Kwa sasa Tunisia imemtangaza rasmi Sami Trabelsi kuwa mrithi wa Lamouchi. Trabelsi ni jina linalofahamika sana katika soka la Tunisia kutokana na mchango wake mkubwa akiwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na baadaye kocha. Uzoefu wake katika mazingira ya soka la Tunisia unatajwa kuwa moja ya sababu kuu zilizowashawishi viongozi wa shirikisho hilo kumpa jukumu la kuiongoza timu hiyo katika kipindi hiki kigumu. Sasa macho ya mashabiki na wadau wa soka yanaelekezwa kwa Trabelsi kuona kama ataweza kubadilisha sura ya Tunisia katika mechi zilizosalia za Kombe la Dunia 2026. Pamoja na changamoto kubwa iliyo mbele yao, Watunisia bado wana matumaini kuwa mabadiliko hayo yatarejesha ari, kuimarisha morali ya wachezaji na kuongeza nafasi ya timu hiyo kupambana kwa mafanikio katika michuano hiyo mikubwa zaidi ya soka duniani. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi za michezo, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri.